Tuko tayari kiintelijensia. Last time nilisema kupitia Azam kwamba mimi msimu huu nimeinvest sana kwenye analysis. Not only nimemwajiri mtu wa kuchambua mpira na kuanalyze, but ya pili na invest kwenye software. Leo naweza kutrack heat map ya mchezaji mmoja number one dangerous ya timu pinzani. Naangalia weaknesses, strength zake, naongea na baadhi ya analysts wengine ili nipate kile ambacho mwalimu anahitaji. Mpira inaendeshwa na science. Na unahitaji science kujustify vipi unapanga timu yako. Unaweza kujua okay, leo Josh fanya hivi, okay, Shomari naomba mark huyu mtu dangerous, au utamswitch Luis na Chama on the other side kwa sababu kulingana na left back na right back on the other side. However, inaendana na statistics. Leo siku hizi ukilipa shilingi kadhaa unaweza kujua kabisa huyu ni dangerous, strength yake ni A, B na C. So tunapoelekea mechi yetu ya Ijumaa na Al Ahly, we're very ready, super ready to be honest. Na uzuri ni kwamba hii kipindi cha FIFA break walimu, bench la ufundi kwa ujumla walikuwa na muda mwafaka wa kuchambua opponents zetu wote wawili, na walikuwa na ile utulivu, calm, hamna pressure kabisa. So hata ile preparedness ya kuingia kwenye mechi ningesema ni double, kwa sababu walikuwa na ile muda. Leo ukiwa na mtihani 2 au 3 na ulikuwa darasani 2 weeks, 3 weeks, unahangaika, ile muda wa kupumzika ya kufocus kwenye mitihani itakuwa low. Imagine leo unapewa wiki 2 ya kupumzika. Unajua I have exam 2 tu. Utakuwa na muda kucram, kufanya nini. So walimu wetu uzuri wa hii FIFA break wameitumia vizuri. So kuelekea mechi yetu ya Al Ahly tuko tayari. Wachezaji kisaikolojia wanajua kile ambacho tunahitaji kule. Itakuwa mechi ngumu. Al Ahly still number 1 Afrika, duniani wako namba 3. So tusiende kule na overconfidence. No.
Watanzania watuombee, na katika hili faida ni kubwa, kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi sioni nafasi ya nchi nyingine kutubiti kwenye idadi ya clubs zitakazocheza Champions League na Confederation Cup msimu ujao. Hope tutakuwa na timu 4 msimu ujao, na hii imesababishwa na namba ambayo points ambazo Simba imezipata, labda na pengine Namungo. Kwa hiyo Simba na Namungo zinatakiwa ziwekwe mbele katika dua na sala za Watanzania. Najua sio wote wanaweza kuombea mafanikio ya Simba, lakini usipoombea mafanikio ya Simba manake huiombei mafanikio ya taifa lako, pia huitakii mema klabu yako. Simba inakwenda kutupa points ambazo mwakani au msimu ujao Tanzania itakuwa na wawakilishi wawili wawili kwenye CAF tournaments. Aidha utaki au unataka, dua yako tunaitaka. Kama hutaki kutuombea dua, baki kwenu, lala, sisi tutafuzu na mwakani timu 4 zitakuwemo, na wewe usitakuomba dua, utapanda ndege, utakuwepo na sisi, ingawa najua unaweza ukaenda kutufedhehesha kama misimu mingine.